Mkude Magic, pengine hivyo ndivyo ambavyo naweza kukuelezea kwa ufupi kwa kile alichokifanya Jonas Gerard Mkude Nungunungu, mgongoni jezi namba 19. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa basi utakuwa umetisha kweli kweli. Kwa wakati huu nipo na Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, ili atupe small small details katika jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level. Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko vizuri?
Naam. Yes. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, niko vizuri, nashukuru yeye aliyetuumba.
Mashallah ila kulli hali. Bwana Ramadhani Mbwaduke, bwana mimi nimekuita kwa lengo moja tu, kumwangalia huyu Mkude ambaye kweli amefanya makubwa sana mpaka Mamelodi pumzi juu kweli kweli, pumzi hivi wameachia, na amesikika bwana kiungo Teboho Mokoena katika vyombo vya habari kule kwao akisema ya kwamba Afrika Kusini, akisema ya kwamba jana bwana walizidiwa au walikamatwa zaidi au walisumbuliwa zaidi maeneo manne.
Yes. Yeah. Teboho Mokoena. Yeah. Nchini Afrika Kusini. Yeah.
Kwanza hali joto ya Dar es Salaam kiujumla, lakini pia ndani ya uwanja, na hapa ndani ya uwanja akataja safu ya ulinzi, lakini pia alitaja eneo la kiungo.
Yeah.
Tukirejea sasa kwenye eneo la kiungo hapa namkuta Mudathir Yahya Basi, namkuta Mkude.
Yeah. Bas, yes. Yeah.
Kwa hiyo leo nataka tumguse hapa kwa Mkude.
Jonas Mkude kama ulivyotoka kumuelezea mwenyewe, wale ambao labda walikuwa wanatilia shaka labda hawamjui vizuri, huyu ni miongoni mwa best deep lying midfielder, yani kwa lugha rahisi kabisa ni wa viungo wa ulinzi wanaokuwa kwa nyuma, wao wazuri katika kuchezesha timu, kwa lugha rahisi Jonas Mkude Nungunungu. Lakini pia kwenye eneo la kiulinzi pindi wanaposhambuliwa basi hufanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini uwezo wake mkubwa pia unaofahamika ni kupiga pasi za mbali, pasi mruko. Yeye yuko vizuri sana.
Pasi ndefu.
Yes, long passes yuko vizuri kutoka eneo moja mpaka eneo lingine.
Ndio.
Jonas Mkude amekuwa hapo katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano tangu 2011 akianza kuichezea rasmi Simba ambao ni watani wa jadi wa Yanga.
Ndio.
Lakini kwa mwanzoni mwa msimu huu Yanga wakamtwaa Jonas Mkude. Sasa kwa sababu ametumika sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa zaidi ya miaka 10, ashachezea mechi nyingi tu Taifa Stars zaidi ya mechi 30, ni mzoefu. Robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ameshafika mara kadhaa akiwa na Simba. Ni mzuri kupiga mashuti ya mbali yanayofunga. Miongoni mwa mabao maarufu aliyofunga Nkana wakati akicheza na Simba katika mechi mojawapo muhimu ya kuwania kufuzu kwa hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao mwaka 2018-19. Kwa hiyo yule anayemtilia shaka Mkude labda hamjui vizuri. Anapokuwa fit, ngangari, kimwili na kiakili, akapata nafasi ya kucheza, basi Mkude huwa anafanya mambo makubwa. Sasa katika mechi hii dhidi ya Mamelodi, pengine ndio maana umetumia neno Mkude Magic, kana kwamba ni maajabu ya Mkude.
Ndio, ndio. Hakika. Hakika, hakika.
Najua unamaanisha nini, na hata baadhi ya mashabiki pengine ni eneo ambalo hawakutarajia, kwa sababu eneo alokwenda kucheza akapangwa na kocha Miguel Gamondi ni eneo ambalo Yanga ndo penye roho yao, penye mzizi wao katika kucheza.
Ndio. Ndio. Hakika, hakika.
Panapatikana Khalid Aucho Doctor, mwenzake ni Mudathir Yahya Abbas. Kwenye kucheza kwao Yanga eneo lile ndio mhimili wanategemea katika kuchezesha timu, si ndio?
Ndio.
Sasa Khalid Aucho Doctor anaumwa, ni katika kikosi ambacho pia hakina Peodoh Pacome Zouzoua, hakina Kouassi Attohoula Yao, kikosi ambacho sasa mwalimu Miguel Gamondi katika upangaji wa kikosi chake Jonas Mkude Nungunungu ndo akamwanzisha.
Ndio.
Akacheza dakika 90, sio kwamba alitoka na wala sio kwamba alitoka mtu akaingia yeye. Hii ni miongoni mwa wale ambao pengine wengi yamewashangaza na yamewaduaza, lakini kikubwa zaidi ni kiwango alichoonyesha akishirikiana na Mudathir Yahya Abbas kuwapoteza kabisa eneo la kiungo wachezaji wa Mamelodi. Kwa taarifa, Mamelodi Sundowns miongoni mwa maeneo wanajivunia sana ambayo huifanya Mamelodi iwe kama ilivyo katika kiuchezaji, wakidominate kila mechi, wakimiliki mpira muda mwingi. Kabla ya mechi hii, katika mechi sita za hatua ya makundi walikuwa wao kwa umiliki wa mpira kwa wastani asilimia 65. Hata katika mechi hii walimiliki kwa asilimia 69. Kwa wastani hupiga pasi 573 kila mechi. Hata katika mechi hii walipiga pasi 582, ingawa zilizofika zilikuwa 493. Lakini tofauti tu katika mechi nyingi wanazocheza dhidi ya Yanga ambayo katikati ilikuwa na huyu Jonas Gerard Mkude aka Nungunungu, ni kwamba pasi za Mamelodi hazikuwa na madhara kwenye eneo la Yanga.
Nungu nungu.
Yanga wakimtumia Nungunungu pamoja na mwenzake Mudathir Yahya Abbas, Maxi Mpia Nzengeli katika mfumo wao wa baada ya golikipa 5-3-2. Hawa watatu hapa unamkuta pia Kennedy Musonda, yeye Gerard kwa maana Mkude pamoja na Mudathir Yahya Abbas ndio waliowafanya viungo hatari wa Mamelodi Wawe draft, wafanywe wafupi, madhara yasionekane kuelekea lango la Yanga. Hapa tunazungumza sasa Teboho Mokoena alomtaja mgongoni namba 4, mwenzake ni Marcelo Allende mgongoni namba 11.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenzake mwingine wao, kwa sababu mfumo wao waliingia wa 4 3 1 2. Katika ile tatu ndo kuna viungo Teboho Mokoena, kuna Marcelo Allende, lakini kulikuwa na Bongani Zungu mgongoni namba 8.
Ndio.
Hata hivyo yeye katika dakika 13 alitoka baada ya kuumia, akaingia Aubrey Modiba.
Ndio.
Hawa sasa ndo huwa wanaifanya Mamelodi itawale sana na ikusuffocate.
Ndio.
Nyinyi mnahangaika, mnausaka kwa tochi muda wote, kuwafunga kuwafikia ni ngumu mno. Katika hatua ya makundi wao walikuwa kundi A. Mechi sita za hatua ya makundi, mechi 4 hawakuwahi kupigiwa shuti hata moja la kulenga lango, achana na kuruhusu bao. Mechi mbili ndizo ambazo waliruhusu mashuti ya kulenga lango matano. Mechi dhidi ya TP Mazembe walifunga 1-0, mashuti mawili ya kulenga lango. Mechi walioshinda 1-0 dhidi ya Pyramids kule Misri walipigiwa mashuti ya kulenga lango matatu, wakawa wamepigiwa mashuti ya kulenga lango matano.
Ndio.
Ni kwa sababu gani wanakuwa hivi? Katikati pale wanatawala sana. Ndio maana katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya mechi sita katika makundi manne A, B, C, D, kila timu imecheza mechi sita. Mamelodi walipiga pasi 3435.
Ndio.
Mamelodi wachezaji wao wawili ndio vinara wa kupiga pasi nyingi zinazofika kuliko wachezaji wote zaidi ya 300 hatua ya makundi.
Pass master.
Pasi masters hawa ni Marcelo Allende ambaye nimetoka kumtaja mgongoni namba 11, alipiga pasi 366.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu kuna Teboho Mokoena, huyo ni mtaja huyo.
Ndio.
Huyo anayekiri kwamba walisumbuka eneo la kati, lakini na Mkude eneo la kiulinzi, lakini pia akalalamikia joto la daa, akalalamikia presha kubwa kutoka kwa mashabiki wa Yanga walioujaza uwanja mpaka wakapitiliza. Kwenye eneo la kati ambalo ndo swala lako la msingi lilipo ni kwamba Teboho Mokoena yeye ni pasi master namba 2 baada ya Allende kabla ya mechi ya jana, kwa sababu amepiga pasi 340 sawa na Kinito wa Petro Atletico ya Angola, naye pasi 340 kabla ya mechi za robo finali. Yule Allende pasi 366 ndiye namba 1. Hasa pale katikati wakati wanacheza na kina Mkude, kina Mudathir Abbas, kina Kennedy Musonda, hizo pasi walizipiga, lakini zilikuwa marufuku kwenda kuleta madhara kwenye lango la Yanga. Walizipiga zaidi eneo lao. Pasi hizo 582 nyingi zilipigwa katika eneo lao. Kati ya pasi 582 kwenye eneo lao, walinzi na kipa, kwa maana golikipa Ronwen Williams, beki mbili Khuliso Mudau, beki tatu Divine Lunga, mabeki wa kati alikuwepo Mosa Lebusa pamoja na Grant Kekana. Kwa pamoja ukiongeza na Thapelo Morena aliyeingia kipindi cha pili kuelekea mwishoni mwa mechi, hawa wote ndio waliopiga pasi nyingi.
Ndio. Ndio.
Walipiga pasi 314 kati ya pasi 582 walizopiga Mamelodi katika mechi hii. Hawa wote ni wa nyuma.
Eneo la ulinzi la Mamelodi ndio linapiga pasi leo.
Ndio. Na pasi master katika mechi yao Mamelodi kwa mara ya kwanza katika ligi ya mabingwa msimu huu alikuwa ni beki wao wakati Grant Kekana aliyepiga pasi 124, lakini sio Allende, sio Teboho Mokoena.
Ndio. Teboho.
Kwa nini wao sio? Ni kwa sababu ya impact, kwa sababu ya athari za Mkude, Mudathir Abbas, Kennedy Musonda na Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala ambao wao walikuwa wanatokea pembeni kama ma wing back.
Ndio.
Yanga ilianza na mabeki watano, lakini wale wa pembeni ambao walikuwa ni Maxi Mpia Nzengeli kulia na Joyce Lomalisa Mutambala kushoto walikuwa wakiongezeka mbele kuungana na kina Kennedy Musonda, Mkude, Mudathir Abbas kufanya kile kiungo cha Mamelodi kisitishi. Matokeo yake ikawaje? Teboho Mokoena ambaye mechi tu iliyopita kwa mfano dhidi ya TP Mazembe ambao walishinda 1-0 kule kwa Afrika Kusini, yeye aligusa mpira mara 123 akatoa pasi 104 shehe.
Ndio. Ni nyingi kweli kweli.
104 peke yake. Lakini katika mechi hii pasi alizotoa zilikuwa 79 na nyingi zilikuwa sideway passes, kushoto, kulia, nyuma, sio za kwenda kudhuru, kwa sababu ya mpango kazi wa mwalimu Miguel Gamondi akimtumia huyu Jonas Mkude Nungunungu, Mudathir Abbas, Kennedy Musonda na mabeki wao kina Ibra Bacca kuhakikisha hakuna madhara yanayoletwa na akina Teboho Mokoena na Marcelo Allende kuwapigia akina Lucas Costa Ribeiro, kuwapigia akina Peter Shalulile, kuwapigia akina Thembinkosi Lorch katika kuwaletea madhara. Ni kwa sababu ya Mkude. Allende yeye mechi hii pasi master wa michuano hii, wajua alipiga pasi ngapi? Alipiga pasi 61 tu baada ya kugusa mpira mara 72.
Ndio.
Yeye Teboho nimeshakwambia aligusa mpira mara 99, pasi alizopiga zikafika, yani pasi kwa ujumla alipiga 79. Lakini kwa Yanga sasa Nini kilichotokea? Yanga wao walipiga pasi 259, zilizofika ni pasi 185. Na vinara wa pasi wa Yanga, kumbuka pasi za Yanga jana katika mechi dhidi ya Mamelodi wakimiliki mpira kwa asilimia 31 tu, nyingi zikiwa za kwenda mbele, ni forward passes, yani sio pasi za kushoto kulia.
Kwenye pasi hapo na Ramadhani Mbwaduke, naona umeingia pia sehemu ambayo mimi naipenda.
Ndio. Naam.
Na nafikiria hata Mbwaduke watazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level nao pia wanatamani sana kujua wale wachezaji mmoja baada ya mwingine wamepiga pasi ngapi ngapi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye kuzungumza kwako Bwana Ramadhani Mbwaduke, hili liingize, si umejiandaa?
Yes. Halina shaka kabisa.
Umejiandaa? Mambo mazuri mzee wa data.
Kabisa kabisa. Ya, kabisa kabisa. Wewe unafikiri watu wanasema mzee wa data? Yes, ni kwamba Jonas Mkude mwenyewe ndo alikuwa pasi master namba 2 kwa Yanga katika mechi hii. Kumbuka Yanga hawakupiga pasi nyingi sana, walipiga pasi chache za kimkakati za kwenda mbele. Ndio maana mwisho wa mechi wao walipiga mashuti 7, 4 yamelenga lango, wakati Mamelodi walipiga mashuti 10, yaliyolenga lango ni mawili tu. Na ni mechi ambayo ya kwanza msimu katika ligi ya mabingwa baada ya hatua makundi kupigiwa mashuti 4 ya kulenga lango katika mechi moja. Kipa wao Ronwen Williams akacheza yote, kwa sababu kabla ya hapo mashuti waliopigiwa kwa mechi zote walizocheza hapo kabla, mechi 6 ya kulenga lango yalikuwa mashuti 5, lakini kwa mechi hii peke yake walipigiwa mashuti 4 kutokana na uchezaji wa safu ya kiungo ya Yanga chini ya Mudathir Abbas, Jonas Mkude Nungunungu pamoja na Kennedy Musonda, ndio wakayafanya yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Mkude yeye, labda nikutajie vitu alivyofanya kwanza kabla hatujaje kwenye pasi ambazo na kuhakikishia niko fiti, niko ngangari kukutajia kila mchezaji alipiga pasi ngapi katika mechi hii.
Ndio. Ndio. Mzee wa data bwana.
Yeah.
Acha bwana. Kwa wachezaji wote hapo utanitajia Dickson Job, kina Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yaani shaka ondoa kuhusiana na hilo kabisa.
Mzee wa data. Na hapa ipo.
Yes. Si ndio maana tunasema tuache maneno maneno tupo, tuwe na facts, ushahidi usio na shaka ndani yake.
Ndio. Hakika.
Kuzungumza tu, mbona kila mmoja anaweza kuzungumza? Sasa utofauti unakuja wapi?
Ndio.
Utofauti ni kwamba uzungumzaji ulio rasmi kwenye majukwaa rasmi kama haya, basi uje na facts, yani ushahidi usio na shaka ndani yake.
Hakika.
Maneno matupu wengi wanaweza kuyazungumza.
Hakika.
Utofauti ni huo. Sasa iko hivi, Mkude alikuwa ndiye pasi master namba 2 nimekwambia. Ndani ya Yanga aliyetoa pasi nyingi zilizofika. Nazungumzia pasi zilizofika.
Zilizofika.
Mkude alikuwa namba 2. Namba 1 alikuwa Mudathir Yahya Abbas, yeye alitoa pasi 29. Mkude alitoa pasi zilizofika 20 na kuwa nafasi ya pili. Lakini mbali na pasi, Mkude alifanya kuna kitu kinachoitwa tackling moja, lakini alifanya kuna kitu kinaitwa interception. Interception ni kuingilia mpira ambao wapinzani wanapasiana kati ya mpinzani mmoja na mwingine kabla hujafika kwenye destination, haujafika ulikotumwa, wewe unauwahi unauchukua.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo ni sehemu ya interception. Ama mpinzani wamepigana pasi ile anataka kutuliza tu, wewe umemzidi maarifa unauchukua, hiyo ni interception.
Ndio.
Lakini interception nyingine, mpinzani ana dribble mpira, anaukokota, unamzidi maarifa unauchukua, nayo ni sehemu ya interception.
Ndio, ndio.
Mkude kafanya hivyo mara mbili. Na unaona ni kwa nini tunaposema eneo la kati walisumbuka Mamelodi ni pamoja na vijisifa kama hivi. Lakini Mkude pia alipiga kuna kitu tunasema pasi ndefu, long passes, alizipiga 5.
Ndio.
Of course zilifika 2. Ni zile za kuhamisha uwanja.
Ndio.
Mpo katika eneo moja unaipeleka kwingine, imwendee mwenzako.
Tufukuzane huko mbele.
Moja kufukuzana, lakini pili kukata mistari ya kiulinzi ya timu pinzani. Kwa sababu ukipiga pasi ndefu maana yake imewaruka, imewaacha, imeenda kumfikia mwenzako.
Okay.
Inakuwa imerahisisha kazi ya kulifikia lango la wapinzani.
Ndio.
Mkude ni mzuri sana kwenye hizi, anafahamika, alizipiga 5 of course, zilizofika 2. Lakini kwenye pasi simekwambia ni wa pili baada ya Mudathir Yahya Abbas.
Ndio. Ndio.
Nikakwambia Yanga kwa ujumla pasi zilizofika ni 185, walizipiga 259. Sasa zile 185 zilipigwa na wachezaji wote waliocheza mechi isipokuwa Nickson Kibabage ambaye aliingia wakati huo imebaki kama dakika moja mechi kwisha, yeye hakupiga pasi yoyote. Mwingine Gift Fred, yeye alipiga pasi moja haikufika. Mimi nahesabu pasi zilizofika. Waliobaki wote walipiga pasi zilizofika.
Tuanzie hapo Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Yeah. Yeah.
Nikikutajia hapa mchezaji, wanitajia pasi alizopiga hapa.
Of course, no problem, no problem.
Uko vizuri? Tunaanza.
Ha, sawa.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, tunaanza bwana.
Usijali.
Djigui Diarra
Djigui Diarra, wow, alikuwa kwenye kiwango bora sana kwenye pasi. Katika mechi hii yeye alipiga pasi 14.
14.
Yes, kwa sababu alitoa pasi 28, lakini mimi nakusisitiza siangalii pasi zilizopigwa tu, naangalia pasi zilizofika.
Kwa ndio.
Kwa ile hesabu yako ya 185 nilokuambia ya pasi zilizofika, unaweza kuanza kuhesabu kwa kuanzia Djigui Diarra ambaye pasi zake zilizofika zilikuwa 14.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, eka hapo pembeni, andika 14.
Yeah.
Ukija kwa upande huku kulikuwa kuna Ibrahim Abdullah Bacca pale kati.
Sasa kwenye kucheza kwao, wao walipanga watano, kushoto Max, kulia Maxi Mpia Nzengeli, kushoto Joyce Lomalisa Mutambala, halafu katikati ndo kuna Ibra Bacca, lakini pia kuna Dickson Job, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha.
Ndio. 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 Mwamnyeto, ndio.
Yeye Ibra Bacca alipiga pasi 18.
Ukija kwa Bakari Nondo Mwamnyeto,
Mwamnyeto alipiga pasi 10 zilizofika.
yani pasi 10 lakini ambazo zimefika mguuni.
Nimeshasisitiza zilizofika alikopiga. Yaani sio kupiga tu, zimepigwa zikafika.
Ndio.
Pasi sahihi tunasema accurate passes. Kwa hiyo Ibra Bacca ni pasi 18, Bakari Nondo Mwamnyeto pasi 10. Unatakiwa ujumlishe na zile pasi 14 za Djigui Diarra. Tukiitafuta 185. Yes.
Dickson Job, Dickson kazi mwamba kweli kweli huyu.
Dickson Job yeye alipiga pasi 17.
Ukija kwa upande huku kulikuwa kuna Lomalisa Mutambala, mzee wa kumwaga maji, naye alipiga pasi ngapi?
Lomalisa Mutambala yeye alipiga pasi 18 kama Ibra Bacca.
Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli yeye akiwa anacheza kama beki mbili, lakini ni beki tunasema wing back.
Ndio. Ndio.
Kwa mara ya kwanza anaonekana akitumia nafasi hiyo, akitoa nafasi ya Kouassi Attohoula Yao.
Ndio.
Yeye alipiga pasi 15.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nafikiria unasikia hilo ni eneo la ulinzi hapo wametoka kulitaja, lakini sasa tunaenda kwenye eneo la kati.
Yeah.
Pasi ngapi? Wewe endelea kuandika kama una kidaftari chako, note pembeni. Hapa ndipo ambapo utapata fact zilizotukuka kweli kweli.
Yes.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, tuje kwa Kennedy Musonda.
Naam. Kennedy Musonda yeye alikuwa watatu kwa kupiga pasi nyingi zilizofika. Yaani kwa ufupi Yanga safu yao ya kiungo ndio waliokuwa mapasi masters, tofauti na Mamelodi mapasi master wao walikuwa ni walinzi. Kwa sababu gani? Musonda ni mtaji, alipiga pasi zilizofika 19. Of course alipiga pasi 23 zilizofika pasi 19. Tunadili na pasi zilizofika. Kwa hiyo utaona hapa nishakutajia Mkude pasi 20 alikuwa wa pili.
Ndio. Ndio.
Kennedy Musonda alikuwa watatu pasi 19. Mudathir haya basi hapa kama narudia kwa sababu nishakutajia kabla hujaniuliza.
Ndio. Ndio.
Yeye ndo alikuwa namba 1 kupiga pasi nyingi zilizofika pasi 29. Kwa hiyo tunaendelea kujumlisha kutokea kwa Djigui Diarra, tumeshamaliza wale viungo watatu katika mfumo wa 5-3-2.
Huko mbele bwana alikuwepo Clement Mzize, Walid Mzize.
Yes. Mzize, Clement Mzize Walid yeye alipiga pasi 9 zilizofika.
Ukija kwa Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou.
Stephane Aziz Ki kama Mzize naye alipiga pasi zilizofika 9. Na unaziona hivi kwa sababu gani? Mpango kazi wa Yanga haukuhusisha jana dhidi ya Mamelodi kupiga pasi nyingi, short passes, la hasha. Pasi nyingi zilikuwa za kwenda mbele, direct passes ambazo ziwe na madhara kwa wapinzani. Kwa hiyo hakukuwa na pasi nyingi nyingi. Yanga walibadilika kabisa mfumo wao kucheza pasi nyingi dhidi ya Mamelodi. Walijua Mamelodi wao wana rekodi nzuri katika hatua ya makundi, idadi ya pasi nishakutajia, pasi 3435. Yanga walikuwa wanapiga pasi 3737. Mamelodi wanapiga pasi kwa mechi pasi 573, Yanga wanapiga pasi 456 kwa wastani kwa mechi. Yanga wanamiliki mpira kwa wastani 51%, Mamelodi 65%. Wakaona isiwe tabu, bakini na huo mpira wenu, si mnautaka, sisi tunachukua nafasi. Nyinyi bakini na mpira, pigeni pasi huko kwenu. Ndio maana Grant Kekana, beki moja wakati kati ya mabeki wawili yeye na Lebusa, ndo alikuwa pasi master, nimekwambia kupiga pasi 124. Nyingi hazina madhara, zipo kwenye eneo lao Mamelodi. Ndivyo Yanga walivyotaka, matokeo yake mtego ambao uliwasumbua sana Mamelodi. Kwa hiyo tumeshamaliza wale wawili wa mbele. Kuna wengine walitokea nje.
Huyo ni Master Gamondi bwana, akili yake namna inavyo function.
Yes, yes. Yeah.
Chezeeni mpira lakini sisi tutafanya mashambulizi ya kushtukiza.
Yeah. Hakika.
Hapa bwana Ramadhani Mbwaduke aliingia Gede aliingia pale.
Yeah. Gede, Joseph Guede yeye alipiga pasi 2. Yes.
Zilizofika pasi mbili.
Zilizofika 2, 2, 2. Yes.
Ukachana na Gede pale, nakumbuka ndo akaingia wakina Gift.
Gift yeye alipiga pasi moja haikufika. Kwa hiyo pasi 0 zilizofika. Tunahesabu zilizofika kupata 185.
Kuna Nixon Kibabage naye pia hakupiga hata moja.
Nixon Kibabage yeye dakika moja nimeshaeleza kwamba yeye hakupata bahati ya kupiga pasi. Aliingia kimkakati zaidi ku kill the time, yani kumaliza muda mechi ishe. Yeah.
Sasa nilikuwa nataka kumsahau huyu kiberenge wa Dar es Salaam Young Africans, Okrah Magic. Yeye kwa upande wake.
Augustine Okrah yeye pasi zake zilikuwa 100% zimefika. Kapiga pasi 5 zimefika 5. Yes.
Yaani hakupoteza hata kidogo yeye.
Hakupoteza pasi 5. Tunazungumzia pasi. Maana mwingine anaweza kuchanganya na cross.
Ndio.
Ni mambo mengine.
Sawa sawa.
Pasi 5 zimefika 5. Kwa hiyo wapo tunaona kwa ujumla.
Kwa kukumbushia hata kabla hujaniuliza, Djigui Diarra 14, watu wanaojumlisha vizuri sasa ili wapate 185 zilizofika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Djigui Diarra 14, Maxi Mpia Nzengeli pasi 15, Lomalisa Mutambala pasi 18, Ibra Bacca pasi 18, Bakari Nondo Mwamnyeto pasi 10, Dickson Job pasi 17, Mkude pasi 20, Mudathir Abbas pasi 29, Kennedy Musonda pasi 19, Mzize pasi 9, Stefan Aziz Ki pasi 9, Augustine Okrah pasi 5, Joseph Guede pasi 2, Nixon Kibabage 0, Gift Fredi 0, mwingine alikuwa nani?
Hakika. Ndio. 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 Hakika. Ndio. Hakika. Ndio. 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 Okrah Magic.
Okrah Magic pasi 5.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, hiyo ni mathematics kwa ambao hawajasoma Cuba watapata sana tabu sana sana sana, lakini umewarahisishia, umewaambia wajumlishe tu kazi yao, wasitafute mbali, tayari wewe ushawapa madini haya.
Naam. Hakika.
Mimi naomba nikutakie siku njema Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazilan. Basi nami nakuaga.
Mungu akutangulie.
Amin. Nawe pia.
Uwe na usiku mwema bwana.
Haya, nawe bwana. Haya, inshallah.
Inshallah bwana. Naam, huyo ni Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, akitoa mathematics ya football. Anajua sana huyu, anajua sana football, anajua kuidadavua. Usisahau kusubscribe ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi ndo Saidi Tuntu, nyuma ya kamera ni Lukman. Bye bye, mpaka wakati mwingine.